Asalamu alaikum jamia, popote pale ulipo ukiwa unatutazama kupitia Thinkers TV YouTube channel yetu pale, basi sisi tunakusalimu na tunakupenda sana sana sana. Sisi tunawashukuru sana Cosmopolitan by Negriz maeneo ya Sahare hapa. Tunamshukuru sana Madam Jane kutupa nafasi ya location hii nzuri kabisa. Na shukrani kwa Mariana Saloon akiwa maeneo ya barabara 11 pale kwa hapa kwetu Tanga. Nashukuru sana pia Thinkers Pub kwa mambo yake mazuri mazuri ambayo anatufanyia sisi, na kama wale ambao tunaopenda kukesha pale kama popo nini fresh, wale wenye birthday zao pia wanaweza kufika pale Thinkers Pub maeneo ya Mkwakwani Stadium, uwanja wa Mkwakwani pale. Ukiuliza tu Thinkers Pub ni rahisi kufika. Karibuni sana. Tuwakaribishe wale wote pia ambao mnatutazama, tuwakaribishe sana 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 sana, muwe na sisi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mimi naitwa Blandina Lukindo, yeye anaitwa Malkia wa Huba, na kwenye kipindi hiki cha Utamu wa Pwani tuna vitu vingi ambavyo tunavizungumza. Tuna elimu, tunakukumbushana kwenye moja na mbili. Kuna vingi ambavyo wewe unaweza ukavichukua kama unatuangalia, unaweza ukavichukua ukavifanyia kazi. Maana kuna watu bwana huwa hawapendi kuambiwa siku zote. Ukimwambia basi ni kelele. Unaweza ukachukua, unaweza ukaacha kama ni elimu.
Na ukimwambia ukweli pia tafuta bifu. Kuna watu wapenda mabifu. Wewe ukiongea watu wa mafunzo mwenzio akuwekea bifu. Akuwekea jishonde mama. La mwana uwali gani?
La mama tika mama tua. Hello. Muungwana hanuni mashavu.
Anuna roho. Mi alafu na
Muungwana hatunishi mafunda.
mbona anuna ndani ya roho bibi, alafu mimi nakwambia kwako lomba.
Lomba. Msondo twaucheza labda hii, hatuna neno. Bwana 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 Malkia wa Huba. Kabla hatujaendelea, kwanza mimi nataka nimshukuru sana nyuma ya kamera hapo Bwana Peter 255. Anafanya vitu vizuri kabisa, anafanya mambo mengi mengi kwa wakati mmoja. Namshukuru pia Nelly Slimsaga ambaye ni director wa kipindi hiki cha Utamu wa Pwani. Asante sana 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 sana. Bwana Malkia wa Huba, leo kwenye Utanga.
Nakwambia naam.
Itikia tena kwa herufi kubwa.
Naam.
Kwa herufi kubwa. Ile naamu iwe kwa herufi kubwa NAAAM.
Alafu nisiwe nimekaa niwe nimesimama. Alafu nakuitikia nakwambia naam.
Namna hii. Alafu unapiga namna hii.
Labek.
Kwenye Utanga bwana, leo kuna baadhi ya wanaume huwa hawawezi kumwambia mwanamke kama anakupenda. Yaani haja kwenye naye mahusiano. Lakini lile neno kumwambia tu bwana mimi nahitaji tuwe pamoja kwenye mahusiano, yaani lile neno kwake ni zito sana kwenye kinywa chake. Mwingine ataanza kukusalimia salimia mpaka wewe mwenyewe utajiongeza kwamba huyu kuna kitu ataka kuniambia lakini anashindwa. Kuna mwingine basi atakuwekea bifu, atajifanya kuchukia, lakini kwenye moyo wake yani amefall kabisa in love kwako. Lakini tu ile kukuambia bwana mimi nakupenda, nahitaji tuwe na wewe kwenye mahusiano, nahitaji tufike hatua fulani kwenye mahusiano ambayo tutaenda kuanzisha na mengine kadhalika. Yaani kuna wanaume huwa ni wazito kuzungumza na mwanamke, yani kumuonyesha zile hisia zake za wazi, bwana mimi nakuhitaji.
Ngoja mimi niwafundishe. Mimi nataka niwafundishe wanaume wasiojua kurusa. Mimi nataka niwafundishe wanaume wasiojua, wale wasiojua kurusa wale.
Wale wasiojua kuruhusa wale wape taarifa.
Wapo wengi hawajui kurusa.
Kutusemesha semesha tu imekuwa asubuhi umeamkaje? Za mchana umekula nini?
Sasa si afadhali hao wanakusemesha semesha.
Ongea.
Waweza pia ukajua na hisia, ukajua huyu mwenzangu kafa kwangu. Wale wanataka kukukashifu kuanzia asubuhi mpaka jioni. We mtu kama mwanamke umempenda, kwa nini usifunguke Blandina? Kwa nini usimwambie kama mimi bwana mimi nimekupenda, mimi nataka tuanzishe mahusiano, mimi nina mke wangu kadha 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 bla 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 bla, mtu anakuelewa.
Fungukie. I love you so much. Si turudie zile za kizamani zile Malkia.
Lakini ni kwa nini mtu mwanamke wamtaka alafu we wamkashifu? Kwa nini mwanamke wamtaka alafu wamkashifu?
Hello.
Unajua mtu anaweza akawa labda hana namba yako. Kapewa namba yako labda na mtu. Mimi bwana yule nimempenda, naomba namba yake. Mimi nataka nianze naye mahusiano labda. Sijui umenielewa vizuri. Apewa namba yako. Hey, mambo poa. Mzima. Wewe wamjibu mzima. Si wajua wengine saa nyingine hatutaki shobo. Alafu
Kwanza ngoja kwanza, ngoja kwanza Malkia, kabla hujaendelea. Hakuna kitu sikipendi kama mtu mmesalimiana naye vizuri afu akwambie mzima. Sasa mimi ningekuwa mgonjwa ningekuwa na kujibu labda kwa mfano. Yaani Kuna vitu vingine vya udhi, yani wavuvumkwa tu ghafla.
Yaani Blandina, tuachane na hiyo mzima. Wewe ushatuma message alafu mimi ushaona nimekujia juu, kwa sababu mimi siwezi kukujua from nowhere tu una namba yangu afu wanitumia message waniletea habari ambazo kwamba mimi nikuelewe tu haraka haraka. Mimi ni mwanamke ujue. Siwezi tu mwanamke bidhaa adimu, mimi siwezi tu kujiachia achia nikajichekesha chekesha tu nini.
Bidhaa adimu babu. Kujichekesha chekesha.
Kwa hiyo kama mwanamme watakiwa sasa uwe na busara na adabu na heshima na ujue pia kurusa vile vile. Uje taratibu, hata kama mimi ni mkali. Kama kweli wewe mwanamke wamtaka na kama ni mkali akuletea ukali, lazima ushuke chini uwe na nidhamu. Wewe mwambie usio hivyo bwana. Mimi ujue nimekupenda, mimi nataka tuongee na mimi nataka tukutane labda hivi na hivi bla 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 bla. Lakini yeye mtu hata hujamjua
Alazimisha umjue.
alazimisha umjue, alafu alazimisha umjue yeye ni nani. Akaa wapi, atembelea nini, anafanya kazi wapi. We kazi yako na maisha yangu inahusu nini? Mi nataka nikuchukue. Yaani mtu ujue usimchukulie poa mtu ambaye umjui. Umenielewa vizuri Blandina?
Umempenda tu wewe kwa muono wako.
Kuna wajua kuna wanaume wengine hawana adabu. Yaani mtu akuchukulia poa hakujui wewe wakaa wapi, familia yako ni gani, wafanya kazi wapi, una nini. Ye aja tu na kukosa kwake adabu. Mwingine sasa. Oh, mimi nina shingapi sio? Wanaume lazima watuheshimu. Kutuheshimu ni nini? Sisi kwanza ni mama zao, ni dada zao, ni watoto wao, ni shangazi zao na ni bibi zao.
Shangazi.
Kwa nini hawatupi nafasi ya kutuheshimu wanaume?
Hello. Mfano tu Malkia wa Huba. Wewe umefuatwa labda na mtu. Mwanaume kakufuata, bwana mimi nimekuelewa. Mwingine hawezi kuambia nimekupenda. Mwingine nakuelewa, nimekuelewa na nini na nini na nini, nimeongea siku moja mbili, basi ile ya tatu hapo hapo akuchukue mwe pamoja usiku mzima mpaka asubuhi. Sasa wajiuliza huyu vipi kanionaje labda?
Alafu tu hapo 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 na kazi ya Blandina. Akwambia nikupe shingapi twende zetu.
Sasa hivyo ndo nini?
Hivi wewe mtu umjui, umepewa namba yake au umekwenda iokota huko sijui umekorokocha wapi? Wamwambia mtu mimi nikupe shilingi ngapi? Hivi kweli? Hivi kweli mwatuheshimu nyinyi? Hivi mna heshima kweli?
Dakika sekunde hiyo hiyo mbili tatu dakika. Umwambia mtu nikupe shilingi ngapi?
Hivi Blandina wanajisahau kama nyumbani kwao wameacha wake zao kama sisi, wameacha watoto wao kama sisi, wameacha mama zao wazazi kama sisi. Hivi mna nidhamu nyinyi kweli, mwatuheshimu nyinyi? Hivi wachukuaje namba ya mwanamke alafu moja kwa moja wamwambia tu mimi nataka nikupe shilingi ngapi twende zetu? Hivi mtu anakuwa anakufikiria nini?
Mimi ndo huwa najiuliza sana hayo maswali, hivi huyu kanionaje?
Hivi sikukosa adabu, sikukosa adabu na kutokujua kurusa.
Au mwingine tu
Nakata ukali wa maneno, nazungumza kurusa, asijua kurusa atajua mwenyewe. Ili neno kurusa ni neno kubwa sana. Kwa sababu mtu kama wajua kurusa huwezi kumwambia mwanamke maneno hayo. Mwanamke kweli rijali, mwanamume kweli rijali amtukani mwanamke. Mwanamume rijali anaongea na mwanamke kwa adabu. Kama mtu umempenda mwambie kwa adabu.
Mwingine anaweza kukwambia hivi, huyo mwanaume akuelezi kinagaubaga staili zake, akuuliza tu, mimi labda nikioa mke wa pili itakuwaje? Ha? Kwani mke wa pili ukimuoa si unamuoa tu mke wa pili kwa staili yako wewe kama unajiweza? Maana ukioa mke wa pili ni kwamba wewe mwenyewe unajiweza. Unajiweza vyote, kivyo vyote, yani ile full package unajiweza.
Wajua niwaambie kaka zangu we.
Imekuwa maswali mengi, habari nyingi, inbox
Kaka zetu sijui washikaji zetu sijui ndugu zetu we. Lazima mjitahidi sana muwe na adabu. Hamna adabu, amheshimu wanawake kabisa yani. Yani mwatukwaza sana baadhi yenu wanaume.
baadhi yenu.
Hamna heshima na sisi. Yaani mnafeli sana, hamna heshima na sisi. Mwanamke ni bidhaa adimu sana, nikufundishe wewe ambaye hujui kama mwanamke ni bidhaa adimu. Mwanamke ni bidhaa adimu sana. Kwa sababu usijione eti mwingine akwambia mimi nafanya kazi. Wewe wafanya kazi sasa serikali yako umenisomea mimi. Kwa nini univunjie heshima? Kwa nini uwe una adabu na mimi kwa sababu wewe wafanya kazi serikalini?
Hivyo vidato mlivyoenda basi ndo vimewafundisha kwamba mtu dharau.
Kwa hiyo serikali mnaofanya ndio mmeambiwa na serikali mtuvunjie heshima sisi wanawake. Kwa sababu mwingine ajimwamba fai. Tena akija ajimwamba fai Blandina, akwambia mimi wewe, mimi sio mtu ovyo ovyo wewe. Mimi nafanya kazi serikali. Sasa serikali umekwenda kunifanyia kazi mimi au umekwenda kufanyia kazi familia yako?
Hello. Baadhi yenu wanaume jamani, makaka zetu, wajomba, mankali,
Mabrother kaka.
Jamani, hebu jitulizeni kasuku.
Machali.
Jitulizeni kasuku. Habi tena habi shaulila, mnapokuja kunifuata mimi na kunirusa, basi niruse kwa heshima, adabu na taadhima zako.
Na taandhima.
Uje nazo mikono yote umezibeba namna hii.
Lakini ukija hivi itakuwa kidogo maelewano hakuna.
Kwa sababu Blandina, unapokuwa umekuja kunirusa mimi, alafu umekuja una adabu, lazima nikuchambe. Lakini unapokuja na adabu zako, dada samahani, nimepata namba yako sehemu fulani, mimi nilikuwa nataka na maongezi na wewe, nataka tukutane sehemu fulani, mimi si ndo ninavyojua.
Ndio.
Sasa hata mtu hujakubaliwa wala hujakataliwa, waanza kashfa. Nenda wewe mwanamke, utakuwa wewe, miguu yenyewe kwanza imepinda. Umeniona wapi kwenye simu kama miguu yangu imepinda?
Sasa miguu ishanipinda, mbona umenifuata basi? Miguu ishanipinda, unifuatiani.
Pia umeniona wapi kwenye simu kama miguu yangu imepinda? Wewe ongea na mimi kwenye simu, miguu umeiona wapi kama imepinda?
Na mimi nakubali ishapinda. Ishapinda miguu yangu, umenifuatiani.
Na kama mwanamume kweli, kwa nini unyooshi maelezo? Wazungusha story nyuma kwa nyuma. Mwanamume kweli amwambia mwanamke live, dada, mimi nimekupenda, nataka tukutane Thinkers Pub, sio twende tukazungumze, tupate mbili tatu, si ndio hivyo? Ukubali sasa, utakataliwa au utakubaliwa. Imekuwa mtu hata huja hatakubaliwa, waanza kashfa za World Gate. Oh, nenda mdomo wenyewe umepinda. Nenda mwanamke mwenyewe ongea sana. Wewe ya kuhusu nini? Wewe mwenyewe kurusa hujui.
Nenda huko una masikio marefu kama ungo. Nenda huko una masikio sijui, yani ili mradi unatoa kashfa ambazo hazina msingi. Kiuhalisia mwanaume anatakiwa ajiheshimu yeye kwanza kabla hajaheshimu watu wengine. Jiheshimu wewe mwenyewe kwanza. Kama mwanaume, mimi najiheshimu, basi natakiwa nikishajiheshimu naheshimu na watu wengine. Mwanaume unatakiwa kwanza kujua wewe ni nani, wewe kujitambua. Yaani tunazungumzia kujitambua, unatakiwa ujitambue wewe ni nani. Kabla hujanifuata mimi unatakiwa ujijue, jiulize kwanza, mimi namfuata Blandina, mimi ni nani? Nahitaji nini kwake? Lakini sio kurupuke tu asubuhi umeamka basi mimi naenda kwa Blandina Lukindo.
Alafu kwa sababu umejiona wewe umesoma, hujamsomea Blandina Lukindo, umesoma kwa faida yako na familia yako. Kwa hiyo lazima
Hujasoma kwa ajili yangu mimi, umejisomea wewe na familia yako.
Kwa hiyo lazima kama unavyosema Blandina, kujiheshimu kwanza, alafu ndio uwaheshimu watu wengine.
Uheshimu na watu wengine.
Usijione kwa sababu wafanyakazi kwenye serikali watu wengine ukawaona ni wapumbavu.